Majibizano kwenye mitandao ya kijamii kati ya WEMA SEPETU pamoja na Lulu Elizabeth Michael maarufu kama Lulu ni kama yanachukua sura mpya baada ya interview ambayo alifanya kwenye kipindi Cook with WEMA SEPETU, Mama Steven Charles Kanumba pamoja na Wema Isaac Sepetu. Ilipofikia time ya WEMA SEPETU kumuuliza Mama Kanumba nani ambaye alisababisha Wema akatoa ujauzito wa kwanza wa Kanumba, licha kuwa Kanumba alikuwa ameenda kumpa taarifa mama yake. Wema alizungumza na I wish utakuwa ulifuatilia, lakini ilipofikia time ya kumuuliza Mama Kanumba nani ambaye alikuwa amesababisha kifo cha marehemu mwanae, Mama Kanumba bila hiana aliweka wazi akamtaja Elizabeth Michael Lulu kama sehemu ya mtu ambaye alisababisha kifo cha marehemu mtoto wake ambaye aliwika kwa kiwango kikubwa sana kwenye kazi ya sanaa ya maigizo kutoka hapa nyumbani Tanzania. Sasa headlines zilikuwa ni nyingi sana, kila mmoja akawa na nafasi ya kuweza kufuatilia kufahamu namna gani hii taarifa inaweza ikaongea. Sasa good news kwa upande wa timu Wema ni kwamba baada ya taarifa nyingi sana, kumekuwepo na taarifa ambazo zinazuka hivi kati zikimhusisha WEMA SEPETU na kama katika eneo ambalo alikuwa anaishi ameshindwa kulipa kodi na akahamia katika sehemu nyingine, nyumba ambayo ilikuwa inaonekana kuwa na uchakavu sana kwenye mazingira fulani, kitendo ambacho kiliibua mapovu mengi sana kwa timu Wema au wafuatiliaji ambao wamekuwa wanamfuatilia Wema kupitia katika mitandao ya kijamii. Kwenye Instagram kumechafuka sana huko, na namna pekee ambayo unaweza ukaizungumza ni hiyo katika mitandao ya kijamii kwamba wanatufuatilia. Lulu alisema hana time ya kuweza kujibishana na mtu ambaye walau hana hata nyumba. Si unajua yeye maana yake afahamiki wapi anaishi. Likatafsiriwa kama ni dongo hivi kwenda kwa Wema Abraham Sepetu katika mazingira ambayo yalikuwa yanajaribu kupigwa mstari tu hapa kwa mtazamaji ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia hapa kwenye YouTube. So haya ni miongoni mwa vitu ambavyo vimeendelea kuunganisha matukio, na katika matukio yake maana yake kila mmoja amekuwa na room ya kuweza kuangalia namna gani hii taarifa inaweza ikawa inaongea kwenye kiwango kimoja ama kingine, kwa ambaye unaendelea kutufuatilia kwa sasa kupitia hapa hapa kwenye YouTube. Sasa headline this time around zinamhusisha WEMA SEPETU. Amejaribu kukaa kimya sana, hatimaye ameona ukimya kwake kama hauna faida na hauna busara, baada ya kutumia mtandao wake wa kijamii wa Instagram kupitia kwenye Insta story ya Wema Isaac Sepetu amefanya kama kureply hivi sehemu ya movement ambayo inaonekana kuendelea kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii ikimhusisha yeye pamoja na Elizabeth Michael maarufu kama Lulu. So Wema amechapisha kwenye Instagram account yake, of course kwenye Insta story, vitu vingi sana ambavyo vilikuwepo pale. Miongoni mwa vitu ambavyo ameviambatanisha pale ambavyo vimetafsiriwa kama ni majibu pengine elekezi ambayo yanaweza kaa yanajibiwa kwenda kwa rafiki yake aliyekuwa kwa maana Elizabeth Michael Lulu pamoja na yeye. WEMA SEPETU ameandika kama ifuatavyo, naomba nikuwasilishie ambao unatizama right now kupitia hapa kwenye YouTube. So WEMA SEPETU kwenye Instagram account, kwenye Insta story yake ameposti pics ambayo inaonekana akiwa kama kwenye msafara fulani hivi, kwa maana ya njiani au barabarani. Na kwenye hiyo posti ameandika maneno yafuatayo: muda wa kukaa na kujibizana na upata wapi Wema mimi? Akaweka dash dash then akaweka alama kuuliza, kitendo ambacho kimepigiwa mstari ni kama it is like Wema hahitaji kumjibu Lulu katika mazingira ya kile ambacho alikuwa amekifanya. Kwa ambao unaendelea kutizama, na ni kama Wema anajaribu kuhalalishia umma ya kwamba yani yale masuala ya kukaa anamjibu mjibu mtu ni kama hana hiyo time, na ambacho anakifocus yeye ni kuangalia namna gani ambavyo ana push sehemu ya mambo yake, sehemu ya kazi zake ili ziweze kusogea mbele na kuweza kupiga hatua kwa ajili ya kuweza kusogea mbele zaidi na zaidi. So hii ni moja kati ya headline kubwa sana ambazo zimepigiwa mstari katika siku ya leo, na kama haitoshi, on a background song, nyimbo ambayo imekuwa supported na hii caption ambayo Wema ameichapisha kwenye Instagram account yake ni wimbo ya Mediocre. Yes, ni kama ujinga fulani hivi ama upuuzi fulani hivi, just as something nonsense kutokea kwa kile ambacho Wema amekiposti. Aliambatanisha na in a back vocal ama in a back song ambayo imekuwa inasikika on a background, wimbo wa Mediocre kutokea kwa Official Alikiba. Tafsiri yake ni kwamba yale yote ambayo pengine Elizabeth Michael Lulu na watu wake wengine walikuwa wanazungumza ni kama kwake hayana kipaumbele tena, hawa hayahitaji kuweza kupewa thamani kwa namna nyingine yoyote ile zaidi ya kwamba hiyo anaichukulia kama ujinga, it is kama upuuzi, ama anaichukulia kama miongoni mwa vitu ambavyo havipaswi kupewa hadhi hata kidogo, walau ya kuweza kujibiwa. Hiyo ni tafsiri ya haraka ambayo inaweza ikawa na click kwenye fikra zako. Kwa nini WEMA SEPETU amechapisha chapisho hilo kwenye Insta story yake na kuweza kuambatanisha na maneno hayo pamoja na hiyo back song, kwa maana background song, wimbo wa Midioko wa Alikiba ambao dhima ama tafsiri ambayo watu walikuwa wamepigia mstari wakati Alikiba ameutoa wimbo ni kama alikuwa anapeleka dongo kwenda kwa familia ya muziki wa Bongo Flava kutokea kwa the one and only, hapa namzungumza Diamond Platnumz. It is like kama yani vile vitu vyote ambavyo aliwahi kuwa unaishi kwenye game ya muziki, ile kuzinguana, ile kuwekeana sijui vikwazo vya hapa na pale vya kibiashara, kusemana kwenye mitandao ya kijamii. Alikiba ni kama alitumia wimbo wa Midioko kwa ajili ya kuweza kufikisha ujumbe, na imekuwa ni bahati nzuri pia kwa Wema, naye anautumia wimbo wa Midioko kama kufikisha ujumbe kwenda kwa Elizabeth Michael Lulu katika mazingira tu ambayo yameonekana kuweza kupigiwa mstari hapa. Ndiyo maana Wema anasema hana muda wa kukaa kujibizana, kwa sababu yeye haoni kama kuna mantiki fulani hivi ya muda wa kukaa na kujibizana. Anasema anaupata wapi Wema yeye? So kwenye hiyo video ni kama Wema ameambatanisha na Insta story nyingi, of course kuna pics nyingi pale, na miongoni mwa picha ambayo inaonekana ni kama walikuwa wamekwenda location. Maana yake yeye hana time ya kujibishana zaidi, sasa hivi ana focus kwa ajili ya kuweza kutengeneza kazi zake, unaona apush kazi yake, angalie namna ya kuweza kusogeza game yake. Na katika eneo hilo, miongoni mwa vitu ambavyo viliwahi kuzungumzwa ni kwamba Wema ameingia pengine kwenye uhasama na ugomvi wa Elizabeth Michael Lulu pamoja na yeye kwa sababu tu ya kuweza kuibua hili jambo la kifo cha marehemu Stephen Charles Kanumba, ambapo watu wengi sana walikuwa wameshasahau, na inaelezwa kuwa kwa mwanzoni ni kama lilikuwa limeshamalizwa ili kati ya mama Kanumba pamoja na Lulu katika mazingira ya masuala ya kisheria, lakini kipindi cha Cook with WEMA SEPETU kikaja kikaliibua hili, na kitendo ambacho kimfanya hadi Elizabeth Michael Lulu kufikia hatua ya kumunfollow kwenye Instagram account Wema Abraham Sepetu, kufuta pics ya birthday post ambayo alikuwa ameipost kwenye Instagram account yake zote hizo akaondoa, kitendo ambacho watu wamekitafsiri kama inawezekana ilikuwa ni mwanzo mpya wa ugomvi kati ya Wema pamoja na Lulu kutokana tu na Wema kuweza kuibua jambo ambalo Lulu anaona kama kwake lilikuwa limeshaisha hivi kisheria. Kama unakumbuka tushari ripoti taarifa hapa na tukazungumza pia namna ambavyo Lulu yeye mwenyewe alikuwa amezungumza hili jambo, ni kama kuna mazingira fulani hivi alikuwa amejaribu kuzungumziwa hapa na kuweza kutengeneza mawanda kitofauti. Watu walikuwa wanahoji sana, wakasema inawezekana Wema alikuwa anakosea kwa namna fulani hivi kutokana na mazingira ya swali ambayo alikuwa ameniuliza Mama Kanumba katika interview ya Cook with WEMA SEPETU. Lakini ambacho watu wanashindwa kutambua ni kitu kimoja. Kipindi cha Cook with WEMA SEPETU ile ni platform ya kwa ajili kwa watu kupata nafasi ya kuweza kufahamu vitu vingi zaidi kuhusiana na mtu fulani, either iwe in a negative way, in a positive way ama in a midway. Maana yake inaweza kuwa ni positive ama inaweza kuwa ni negative. Kama ufahamu, na naomba nikufahamishe pia, Cook with WEMA SEPETU kile ni kipindi cha Wema. Kama Wema asingekuwa yupo kazini kwa ajili ya kuweza kuchimbua mambo mengi na kuweza kufahamu vitu vingi, tusingepata room ya kuja kuona ugomvi mpya ambao unakuja kuwepo sasa hivi kati ya Wema pamoja na Lulu. Lakini kwa sababu Wema alikuwa yuko kazini na ile ni part ya kazi yake yeye kama ambavyo amejipambanua, basi akapata nafasi ya kuweza kuuliza maswali magumu ambayo yalikuwa yanabeba hatihati pengine ya ushikaji wake yeye pamoja na Lulu. Basi unaweza ukasema appreciation pia kwa Wema inabidi iende kwa sababu ile ni sehemu ya kazi. Though kama ni kazi maana yake haijalishi. Kama ana maswali ambayo yanahitaji majibu, lazima atolee majibu yake. Unaona, kwa hiyo kama isingekuwa hivyo maana yake tusingepata mawanda mapana kuweza kulifahamu hili. Sasa Wema akauliza swali, Mama Kanumba akajibu, Lulu akaja akachukua reaction, akaja akatoa majibu yake. Tayari wamekuja kwenye concert ya Beef ambayo inaendelea kuonekana kwa sasa hivi na kuweza kuchukua headline kubwa sana kwenye kiwanda cha kazi ya sanaa kutoka nyumbani Tanzania. Hawa ni finest wote wa Bongo Movie. Hapa namzungumzia Lulu, namzungumzia pia WEMA SEPETU. Kwa unaweza ukawa unajaribu kuiangalia tu namna ambavyo hii inaenda, ni kama inasogea afu inakata, lakini at the meaning time inabidi tutoe appreciation pia kwa Wema kwa sababu Wema alitumia ile kama sehemu ya kazi yake kwa ajili ya kuweza kupata ukweli, si ndio? Haijalishi mtu mwingine alishai kufanya, na ndio maana hata aina ya maswali ambayo Mama Kanumba alishai kuulizwa huko nyuma, majibu yake ni kama kulikuwa kuna utofauti fulani hivi ya uzito wa mapokeo wa aina ya swali ambalo Wema alikuwa anauliza kupitia kwenye kipindi chake cha Cook with WEMA SEPETU. Sasa Wema hajapata time ya kuweza kuomba radhi katika kile ambacho kinaonekana, kwa sababu yeye mwenyewe anaweza akawa anaamini kwenye mtazamo ambao mimi najaribu kuongelea hapa wa kwamba ile ni kazi. Kama ni kazi, maana yake haijalishi Ni mamilioni ya watu wangapi ambao wanaweza wakawa wanakwazika na aina ya swali ambao unaliuliza. Yamkini lio ni swali ambalo linaingia kwenye mlengo wa kuweza kuhitaji majibu na kuweza kutoa taswira elekezi. It is good kuweza kuuliza na walau kuja kupata majibu ambayo yanaonekana kuweza kupatiwa majibu yake zaidi na zaidi. Na ndio maana pia tumekuwa tunashuhudia Ulaya pia kwenye program mbalimbali watu wanauliza vitu ambavyo yani mtu na mke wake by the way wako kwenye program, afu mke wake au mume anamuuliza mkewe kwa nini alichepuka, afu mke naye anazungumza uhalisia. Nakumbuka ile taarifa ya Will Smith kwenye interview ambayo alishawahi kupata trending kubwa sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kibongo, na watu wakanipigia msasa akasema, hii inawezekana ikawa ni interview fulani hivi ya kibabe sana kuwahi kutokea. Nini ambacho unaongea kuhusiana na reaction ambayo Wema ameizungumza? Hana time ya kumjibu Lulu kwa kile ambacho amekipost kwenye Insta story yake, zaidi ya kwamba yeye anajipambanua zaidi katika mrengo wa kuweza kuchapa kazi na kuweza kusogea mbele zaidi na zaidi. Yo, dropisha comment yako, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.